Dakika 90 zimetamatika kwa tabu, maji ya jioni mmeweza kushinda, bado mnaonekana hampo vizuri sana kwenye dakika 90. AGGY Simba yuko hapa, mambo
Poa. Kwanza na furaha kwanza nimshukuru Mungu.
shusha pumzi.
Manake nilikuwa nimefikia hatua ya kusema sasa hapa hii ngoma mbona tulimtaka alafu kama tunamkimbia sisi.
Kamera za Azam zilikumulika ukaonekana kama vile umedorora.
Yaani nikasema sasa tulimtaka mbona kama tunamkimbia sisi. Ila nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza niwapongeze Singida. For real nimeiona Singida mpya ambayo sikutarajia, hata sio Singida ambayo ilicheza na AS Vita. Singida leo imecheza mpira mzuri sana, imetupa ushindani mkubwa. Niwapongeze Singida. Sio kwamba kwa sababu tumefika penati Simba ni wabovu, hapana. Tuipongeze Singida, ilikuwa bora leo, wamecheza vizuri, hilo ndo la msingi. Kikubwa tunaenda fainali, kikubwa tunaenda kucheza fainali. Hapo tu ndo tulipomaliza basi, lakini vingine vyote football.
Imeonekana kocha Robertinho kama vile bado hajaipata first 11 ya kuweza kumpa matokeo. Hili umelionaje?
Ni mapema sana kocha sasa hivi kuwa na kikosi cha kwanza kwa sababu ndo tumetoka kwenye pre-season. Amecheza mechi ya Simba Day, leo mechi ya Ngao ya Jamii, hatujaanza hata ligi. Ni mapema sana kusema kocha awe na first 11 yake. Hivi ndo namna ya kuitengeneza first 11 na kujua nani ni nani na nani anafaa. Kwa hiyo mi naona bado ana nafasi. Tucheze kwanza fainali. Baada ya fainali sasa ndo tutasema mambo yanaenda vipi. Naamini kwa mchezo wa leo ni mchezo ambao umetupa confidence, umetupa nini kitaenda kutokea kwenye mchezo ujao. Tumecheza mechi ambayo ni tough kuliko timu mbili zilizocheza jana. Game yao ilikuwa nyepesi sana. Kwa hiyo game ya leo ilikuwa tough sana. Singida wametupa changamoto, na mimi kwa for real, mimi kama shabiki naipokea hiyo kama changamoto, na naamini hata benchi la ufundi limechukulia hiyo kama changamoto. Tuangalie mechi inayokuja, bado Robertinho ana nafasi na ana nafasi bado ya kuendelea kutengeneza kikosi cha kwanza.
Dakika za mwanzo watu mashabiki wa Simba waliomba kama vile mchezo usimalizike kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penati. Wengi walikuwa hawana imani na Ali Salim kwenye mikwaju ya penati, lakini penati ya kwanza Aziz Andabwile anaweza kumpatia Ali Salim. Kwako wewe, kabla hamjafika kwenye hatua ya penati, ulikuwa unamwamini Ali Salim kwenye mikwaju?
Mimi nilikuwa namwamini. Nikamwamini kama akipata nafasi, kwa sababu ninachojua kwamba penati ni bahati. Penati ni bahati. Unaweza ukapata au unaweza ukakosa. Unaweza ukadaka au unaweza usidake. Kwa hiyo ile ni kama bahati, na kama ingekuwa penati unadaka kila siku, basi tulicheza na ya not Casablanca
Wydad Casablanca. Nani?
na Wydad.
Wydad.
Ni Wydad au ni Raja?
Wydad Casablanca.
Ndio tulicheza kwenye tulienda kwenye penati. Kwa kama tulifika na Wydad kwenye penati, maanake kama penati ni unaweza ukadaka, maanake siku ile pia angetusaidia akadaka. Kwa hiyo ile ni bahati. Leo bahati ilikuwa upande wake imemwangukia, na bahati inaweza kumwangukia mtu yoyote. Kwa hiyo leo dogo kafanya vizuri, na wanasimba tuendelee kumwamini. Nafikiri bado anahitaji kuendelea kuaminiwa ili aweze kufanya vizuri zaidi. For real, leo ametuinua. Yeah.
Mmeridhishwa na kiwango Luis Jose Miquissone kwa siku hii ya leo?
Miquissone hakuwa amecheza mechi nyingi huko alipokuwepo, alikuwa apate nafasi ya kucheza. Miquissone sasa hivi amekuja hapa anaendelea kujitafuta. Mimi kwangu bado namuona Miquissone anaendelea kujitafuta na yuko vizuri, na mimi naridhika na kiwango chake kwa sababu ndio kwanza anaendelea kujipata, tuone arudi kwenye ile fomu yake ya zamani, na naona anakoelekea ni sawa. Na alivyoingia tumeona alibadilisha pale mbele tuliona kulikuwa kumechangamka. Kwa hiyo kwangu mimi bado naendelea kumpa nafasi, na nafikiri kocha amwangalie kabisa aanze kumwanzisha kwa sababu naona Miquissone anarudi kama zamani.
Bado kiwango cha mshambuliaji Jean Othos Baleke bado kinaonekana kipo doro zaidi. Bado mnaendelea kuwa na imani kwamba Baleke atawafikisha nchi ya ahadi?
Mimi ukiniambia Boko na Baleke nani alikuwa bora, nitakwambia Baleke.
Kwa mimi, kwa jicho langu, kwa the way nilivyoona, Baleke alikuwa msumbufu, alikuwa anasumbua. Tulikuwa tunaona hata kama alikuwa hafungi, lakini tulikuwa tunaona pale mabeki walikuwa wanasumbuka sana. So for me nafikiri bado ni mechi za mwanzoni na bado ni mapema sana kuanza kusema mchezaji fulani hajakaa sawa, fulani hajakaa sawa. Kwa mechi mbili tu alizocheza, nafikiri bado tuendelee kuwapa muda, yeah.
Mnaenda fainali kwenda kukutana na mtani wenu Dar es Salaam Yanga Africa. Unadhani kwa spidi waliokuwa nayo Yanga ya msimu huu, endapo tu kuto kuonekana kwa kocha ambaye aliyeondoka Nabi, unaona kabisa Simba hii inaweza kwenda kushindana na Yanga ambayo ina mpira wa kasi mno?
Mechi ya dabi ni ya dabi. Kwenye dabi hakuna ambaye anaweza kujitutumua kwa mwenzake. Unaweza ukajionekana wewe bora, mkamwona Yanga bora au Simba bora, lakini kwenye dabi aliyoko bora ndo akawa dhaifu. Kwa hiyo kwangu mimi nachoangalia ni dakika 90 zitakazochezwa uwanjani. Dabi inaamuliwa ndani ya dakika 90, lakini sio kwa kusema kwamba Yanga ni bora. Na unaweza ushangaa hiyo bora unayoona bora, sisi tukaja kuifunga. Leo tumecheza na Singida hapa, tumepata shida kuifunga Singida, lakini tukacheza na Yanga tukawafunga magoli mengi tena kirahisi.
Yanga hii uwezo upo.
Yanga hiyo hiyo unayosema wewe, hiyo hiyo unayosema wewe ambayo niliiona inacheza jana. Yeah.
Fabrice Ngoma ameingia kipindi cha pili, imeonekana bado kocha hajaanza kumwamini amini kuanzia kipindi cha kwanza. Unaiona nafasi ya Fabrice Ngoma kuanza kipindi cha kwanza?
Maana halisi ya kikosi kipana. Wachezaji wanaoanza na wanaoanzia sabu wote wako na ubora unaofanana, na hicho ndicho ambacho kinaonekana Simba sasa hivi. So akianza Kanuti sawa, akianza Ngoma sawa, ila wote wanacheza vizuri na tumeona Ngoma alivyoingia pia katuliza katikati. Singida kipindi cha kwanza kidogo alikuwa anapata nafasi ya kusogea, lakini kipindi cha pili tumeona ameweza kuwakamata pale katikati vizuri. Kwa hiyo mimi yoyote anayeanza fresh, mimi naona Ngoma akicheza na Mzamiru hali inakuwa shwari kuliko akicheza na Kanuti kwa sasa, kwa hizi mechi kadhaa ambazo nimewaona. Kwa hiyo naona kitu kama hicho. For me Ngoma hata akianza sabu, akianza mwanzo sawa, fresh.
Kilio cha mashabiki wengi kuhusiana na Moses Phiri. Hachezi mara hachezi, leo ameingia kipindi cha pili. Umeiona performance ya Moses Phiri?
Yes, Phiri alitoka kwenye injury na mchezaji akitoka kwenye injury hawezi akarudi kwenye form kwa mara moja. Kwa hiyo lazima na yeye aanze kujitengeneza ili aweze kurudi kwenye ile fomu yake. Kwa hiyo ni vizuri akiwa anapata nafasi za kucheza, na leo tumeona anapata nafasi ya kucheza, amecheza vizuri na amefunga penati. Kwa hiyo kwangu mimi naona bado anaendelea kujitafuta na tuendelee kumwamini kocha na anaendelea kumpa nafasi. Na leo nafikiri wana Simba hakuna atakayesema tena tunamtaka Phiri. Nafikiri roho zao zitakuwa zimefurahika.
Shukrani.
Asante.